Ile hali ya kwamba wao wana kitu ambacho wanakitafuta ndio ambayo inatakiwa ikupe mwamuzi muda wa kuwa makini sana kwenye kazi unaenda kuifanya kiwanjani, kwa sababu lazima hao watakuwa wanakupressurize. Mpira umepigwa, ameutoa yeye, anaweza kuambia hii ni kona. Mpira ameupiga, amenawa yeye, anaweza kuambia hii ni penalty. Kwa hiyo wewe usipokuwa makini unaweza ukajikuta unaiharibu mechi, kwa sababu ni mechi ambazo kiukweli zina pressure kubwa mno, kwa sababu wao wanachokiangalia ni gap la point. Wanahakikisha kwamba sisi tuna mechi tatu au tuna mechi tano mkononi. Hizi mechi tano ili tufikie pale ambapo yule yupo anayeongoza ligi ni lazima tushinde zote, tukusanye pointi 15. Sasa haya mambo yanatokea kwa vitu tofauti. Unajua wakati mwingine inawezekana mwamuzi anakosea yeye kwa interest zake, na kuna wakati mwamuzi anakosea kwa kukosea, lakini makosa mengi tukiyapima, kwa sababu mimi kama mwamuzi nikikaa nikiwa naangalia mpira, mi najua kwamba kosa hili hapa huyu amekosea kwa kukosea, lakini kosa hili hapa kwa position ambayo alikuwepo, eneo la mpira ambalo limechezwa, huyu hapa amekosea kwa kukusudia. Lakini pia kuna kosa linatokea, mi najua kwamba huyu uzembe wake wa kuchelewa, kwamba wakati mpira uko wapi. Unajua kwenye eneo la goli kuna mageti pale ambayo waamuzi wenyewe wanayajua. Kwenye yale mageti unaelekezwa kabisa kwamba mpira ukiwa geti fulani, wewe unatakiwa uwe kwenye eneo hili. Mpira ukiwa kwenye eneo hili unatakiwa. Sasa ukichelewa ndo kinatokea kile ambacho mwalimu baadaye anakuja na kuambia, nilikuambia pale ulitakiwa uwepo eneo hili. Unajua kwa nini umekosea? Umekosea kwa sababu hii. Lakini sasa wanakuwa mambo ya kitaalamu. Wewe umeshakosea na timu imeshanufaika, nani atakuelewa? Ni ngumu kwa upande wa mashabiki kukuelewa.
Lakini hapo hapo, kwa nini mechi unakuta msimu mzima wanufaika ni wale wale tu katika matukio hayo ya mageti na vitu vingine? Kwani upande wa pili mageti hakuna?
Mageti yapo, lakini na ndio maana unakuta tutakapokuja kuzungumza kwamba shida ni Simba na Yanga, kwa sababu ndio zinazozungumziwa sana na ndio wanaonekana ndio wanufaika sana na haya makosa na madhaifu ya waamuzi. Umenielewa eh? Kwa sababu tu unajua tayari tuna imani kwamba ukizaliwa Tanzania ukiwa shabiki wa mpira, kama sio shabiki wa Yanga utakuwa shabiki wa Simba. Achana na hiki kizazi hiki ambacho kinaweza kikatuletea watoto ambao wanaweza kaamua labda kuwa Azam au kuwa timu nyingine yoyote, lakini kama hujawa Yanga utakuwa Simba. Kwa hiyo makosa haya yanapotokea, sababu inaonekana ni kwamba labda interest ya mwamuzi. Kuna vitu vingine vinazungumzwa ambavyo sio rasmi, labda kuna ushawishi huenda wachezeshaji wanapewa, lakini hivi vitu sio rasmi na hakuna mtu ambaye anaweza.
Lakini hivyo vitu vipo havipo? Umeshakaa katika eneo hili la uamuzi kwamba kabla ya mechi watu wanataka kukuona, wiki moja kabla watu tunavisikia hivyo vitu. Ushawahi kuvipitia wewe kwamba watu wamekuja kukushawishi wanataka jambo lao?
Mimi binafsi nikwambie kitu kimoja Anuari, mimi sijawahi kukutana na hivyo vitu, lakini inawezekana vipo, kwa sababu unajua kila mtu anaangalia nani anakuja kuchezesha mechi huyu, wanaulizana wenyewe kwanza, huyu ni mtu aina gani? Sema huyo jamaa amenyooka kama rula. Wakishaambiwa huyo jamaa amenyooka kama rula, basi hebu ngoja tukacheze mpira. Kwa sababu hata kama hivyo vitu vipo, ina maana kuna watu ambao wa maeneo jirani ambao wao ndo wanatoa labda wanashauri, wanawashauri hao watu kwamba mpigeni fulani, mpigeni fulani. Lakini akishaulizwa mtu akaambiwa Anuari, Anuari wenyewe mtajisumbua, tunaweza mkampa hela yenu alafu bado akaenda kwa akatenda haki.
Kwa hiyo kuna watu wengine ambao hawajanyoka pia.
Unawezekana usio unakutana na hivyo vitu. Yaani hayo yapo na dalili zinaonekana kutokana na matukio ambayo yanatokea, kwa sababu unajua kuna vitu ambavyo mtu anasema, yani labda leo kuna mechi wanacheza mfano Simba na JKT, mwamuzi nani? Mwamuzi wa leo labda ni Jafeti Smart. Watu wanaanza kupitia uwezo wa Jafeti Smart kwanza kwenye mechi alizochezesha Simba ikiwa inacheza, matukio yaliyotokea, na huyu huyu mwamuzi wanaweza wakaanza kumjaji, labda alishachezesha mechi labda na Namungo, labda na Mtibwa, alifanya kitu fulani mechi ile. Kwa hiyo watu sasa wanakuwa wanakaa tayari wana tabia ya makosa yako ambayo kimahakama kisheria wanasema huwezi kumhukumu mtu kwa CV ya makosa yake ya nyuma aliyopita, eti kwa sababu tu alishawahi kuiba Akakutwa na hatia akahukumiwa. Leo ukija kuambiwa bwana fulani amevunja sehemu fulani na muhisi huyu, huwezi kumtia hatiani moja kwa moja kwa sababu ya historia ya matukio yake ya nyuma. Kwa hiyo kwa sababu watu wanakaa na hayo matukio, ikitokea sasa yule ambaye wameshayabeba yale walioyabeba anakuja kukutana na kosa, hata kama tu ni la bahati mbaya, watu hawataijua hiyo bahati mbaya, watasema huyu ni kawaida yake.
Sawa, sisi bwana tukushukuru kwa mchango wako na umetufungua baadhi ya vitu kwa sababu wewe upo kwenye hiyo field, sisi huku ni watazamaji tu, hatuna huo utaalamu.
Ndio,
Na natumai wasikilizaji kuna kitu wamekipata.
ndio, haina shida. Lakini na pia msikilizaji anachotakiwa kukielewa ni kwamba mwamuzi bora bado hajazaliwa na mama yake alishakufa. Kwa hiyo hawezi kutokea mwamuzi bora duniani.